Amen.
Praise God. Take control. May the praises of God. Oh, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu hawezi. Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu hawezi. Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
fananishwi fananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, haufananishi Baba,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine.
fananishi. Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
wewe.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
wewe.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, wewe.
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Mungu wa majeshi, wewe. Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
sijaona
Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Ndio maana tunasema
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana tunakusifu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona, sijaona, sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona, sijaona, sijaona kama wewe. Ambia Mungu asante kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kukupatia. Ambia Mungu asante kwa neno ambalo ameweza kukufunza. Ambia Mungu akupatie nguvu ya kuishi kiroho. Ambia Mungu akupatie nguvu ya kuishi kiroho wakati mwingine, kwa sababu kuna mapito ambayo yanakuja ambayo yanakufanya unatoka ndani ya roho, unatafuta maneno mengine ambayo yaweza kusaidia, unaingia kwa maneno ya ulimwengu yanakupotosha. Ambia Mungu, wewe ndio nafasi kwa maisha yangu, nakuhitaji Yesu. Ambia Mungu nipatie nafasi nyingine ya kumsifu. Ambia Mungu nipatie nafasi nyingine ya kuabudu. Nimekuwa mtenda dhambi Mungu wangu.
Mtakatifu Yesu Bwana.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakupa utukufu. Tuombe kwa sababu ya neno. Bwana Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu, kwa kuwa Mungu umekuwa mwema katika neno lako. Jehova Nisi, umezungumza nasi ya kwamba ufalme wako Mungu unachukuliwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaoipokea. Ibilisi amefahamu hivyo na ameingia katika maisha ya watoto wako na kuwafanya kuwa wanyonge katika maombezi, kuwafanya kuwa wavivu katika neno lako. Lakini mchana wa leo kupitia neno lako Ebeneza, tunataka kuharibu kila nguvu za giza katika maisha ya watoto wako.
Jesus.
Tunataka kuondoa chochote ambacho adui amepanda kwa maisha yao.
In mighty name of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo.
Ile nguvu ambayo imeondolewa ndani mwao Ebeneza, unakirejesha wakati huu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus. In Jesus.
Tunaitisha Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha kila mmoja.
Oh yes. Holy Spirit, come.
Tunaitisha Roho Mtakatifu katika maisha kila mmoja.
Holy Spirit, come.
Huenda ikawa walianguka kwenye dhambi na Roho wa Mungu akaondoka, lakini Mungu unasema wewe ni Mungu mwenye rehema, unasema wewe ni Mungu mwenye huruma, unasema wewe ni Mungu mwenye msamaha. Achilia msamaha kwa maisha ya watoto wako, achilia msamaha kwa maisha ya kila mmoja kupitia neno lako la siku ya leo. Roho Mtakatifu wa Mungu tunakualika, Roho Mtakatifu wa Mungu tunakualika. Kwa mara ya kwanza tunakualika Roho, kwa mara ya pili tunakualika Roho, kwa mara ya tatu tunakualika Roho, kwa mara ya nne tunakualika Roho, kwa mara ya tano tunakualika Roho, kwa mara ya sita tunakualika Roho, kwa mara ya saba Roho Mtakatifu wa Mungu shuka,
Yes. Holy Spirit. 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 Holy Spirit.
shuka kwa kila mmoja,
Come down. Come down.
shuka kwa kila mmoja.
Come down, Holy Spirit.
Rejesha nguvu katika maisha yao, rejesha nguvu kwa maisha kila mmoja, rejesha nguvu kwa maisha kila mmoja.
Yes. Yes.
Hata wasimame katika neno lako, wasimame katika kazi yako, wasimame katika wokovu ambao umeachilia ndani mwao. Achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto kwa maisha kila mmoja.
Yes.
Achilia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu.
Fire, fire.
Moto, moto, moto ukapate kushuka kwa maisha kila mmoja.
In mighty name of Jesus.
Moto, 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 moto ukashuke kwa vichwa vyetu.
Fire, fire. In mighty name of Jesus.
Moto, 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 moto ukashuke.
In mighty name of Jesus.
Moto, moto, moto ukashuke.
In mighty name of Jesus Christ.
Moto ukashuke katika jina la Yesu. Tunapokea uwezo na nguvu wa kusimama katika neno lako na kusimama katika kazi yako, kwa kuwa Mungu, neno lako limeshuka mchana wa leo, na limeshuka kwa sababu ya wale ambao Mungu umekusudia. Mungu, unabadilisha maisha kila mmoja mahali hapa. Unarejesha wokovu, unarejesha imani, unarejesha upendo na msamaha, unarejesha amani, unarejesha yote ambayo wamepoteza kwenye maisha yao. Kuanzia sasa wanamiliki ufalme wa Mungu. Kuanzia sasa wanamiliki ufalme wa Mungu. Kuanzia sasa wanamiliki ufalme wa Mungu.
Yes.
Kuanzia sasa wanamiliki ufalme wa Mungu.
Jesus.
Kila roho ya kudharauliwa unaondoa.
In Jesus.
Kila roho ya kukataliwa unaondoa.
In mighty name of Jesus Christ.
Kila roho ya taabu unaondoa. Kila roho ya shida unaondoa.
Name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Unaachilia amani na heshima Yesu. Unaachilia furaha kwa maisha kila mmoja.
Baba. Oh Yesu, asante kwa kuwa Mungu umeachilia amani. Waliokuwa wameweka amani yao kwa wanadamu wanaondoa mahali pale, Mungu wanaiweka kwako. Yesu wanaiweka kwako. Watakapoiweka kwako Mungu, mioyo zao hazitavunjwa na mtu yeyote. Kuna wale wamekuwa kwenye mahusiano ambayo Mungu imewavunja mioyo ikawabadilisha kuwa watu wabaya, lakini wakati huu unatengeneza mioyo zao, wakati huu unatengeneza mioyo zao katika jina la Yesu. Kuna wale wameahidi hawataipenda tena kwa sababu walipenda watu na watu wakawageuka. Wakati huu Mungu unarejesha upendo wako, unarejesha upendo wako ndani ya mioyo zao, unarejesha upendo wako ndani ya mioyo zao, unarejesha upendo wako ndani ya mioyo zao katika jina la Yesu Kristo. Yesu unastahili. Yesu unaweza.
Yes.
Mungu unaweza. Yesu unaweza.
Yes.
Hakuna jambo lolote gumu usiloliweza. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani mbele yako. Kuna wale wamekosa amani kwa sababu hawana kazi. Kuna wale wamekosa amani kwa sababu hawana pesa. Kuna wale wamekosa amani kwa sababu waliotarajia sio hiyo ambayo wamekipokea. Lakini wakati huu Jehova Nisi unaachilia amani ya mbingu ambayo inaposhuka katika mioyo zao, chochote hakitainuka kuondoa amani hiyo. Hata wakose pesa watakuwa na amani bado. Hata wakose kazi watakuwa na amani bado. Hata wakose chochote watakuwa na amani, kwa sababu unaachilia wakati huu. Yesu, unaachilia amani yako, unaachilia amani yako juu yao, unaachilia amani yako juu yao, unaachilia amani yako juu yao, unaachilia amani yako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Yesu. Tunakupa utukufu wote katika ibada hii. Hatugusi utukufu Yesu, kwa sababu si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zako. Si kwa uaminifu wetu, bali ni kwa uaminifu wako. Si kwa matendo yetu, bali Yesu ni kwa sababu yako Ebeneza. Ninaamini siku ya leo yeyote ambaye ameingia mahali hapa akiwa na tumaini lolote, akiwa anaaminia chochote, amekipokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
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 Amen. Amen.